Maisha ya Kikristo kwa kumfuata Kristo aliye Mwokozi wetu. Tujifunze kuishi maisha ya Kikristo kwa kumfuata Kristo aliye Mwokozi wetu. Tuzishike amri zake Mungu, tuheshimu masakramenti, tusome Biblia katika familia zetu, tuwajali wale wahitaji wenye shida mbalimbali, tuwaoneshe upendo na tusali daima. Tuzishike amri zake Mungu, tuheshimu masakramenti, tusome Biblia katika familia zetu, tuwajali wale wahitaji wenye shida mbalimbali, tuwaoneshe upendo na tusali daima. Tushiriki katika vyama mbalimbali vya kitume kama WAWATA na UWAKA, ili tujichotee neema na baraka za Mungu. Tujifunze kuishi maisha ya Kikristo kwa kumfuata Kristo aliye Mwokozi wetu. Tujifunze kuishi maisha ya Kikristo kwa kumfuata Kristo aliye Mwokozi wetu. Tuzishike amri zake Mungu, tuheshimu masakramenti, tusome Biblia katika familia zetu, tuwajali wale wahitaji wenye shida mbalimbali, tuwaoneshe upendo na tusali daima. Tuzishike amri zake Mungu, tuheshimu masakramenti, tusome Biblia katika familia zetu, tuwajali wale wahitaji wenye shida mbalimbali, tuwaoneshe upendo na tusali daima. Tuzishike na kuziishi sakramenti mbalimbali za Kanisa ambazo ni ubatizo, kipaimara, Ekaristi Takatifu, kitubio, mpako mtakatifu wa wagonjwa, daraja takatifu la upadre na ndoa. Tujifunze kuishi maisha ya Kikristo kwa kumfuata Kristo aliye Mwokozi wetu. Tujifunze kuishi maisha ya Kikristo kwa kumfuata Kristo aliye Mwokozi wetu. Tuzishike amri zake Mungu, tuheshimu masakramenti, tusome Biblia katika familia zetu, tuwajali wale wahitaji wenye shida mbalimbali, tuwaoneshe upendo na tusali daima. Tuzishike Tuwajali wale wahitaji wenye shida mbalimbali, tuwaoneshe upendo na tusali daima.